Habari hii inatokea jijini Arusha na ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumle Babas. Waziri wa Maji Mheshimiwa Juma Aweso amewataka viongozi wa mamlaka za maji nchini na viongozi wengine wa wizara hiyo kuwalipa wakandarasi kwa wakati wanaotekeleza miradi ya maji na kuepuka lugha zisizokuwa na staha kuwazungusha wakandarasi hao hasa wanapodai malipo. Aweso pia amewaelekeza viongozi hao kushirikiana kikamilifu na sekta binafsi katika kutatua changamoto za maji nchini. Ametoa maelezo hayo leo jijini Arusha katika kikao cha wadau wa sekta ya maji nchini.
Katika tathmini ambayo nimeifanya, ninayo, kuna watu ambao niliwahi kuwapigia simu, unataka nini? Ambia bwana, hapo kuna changamoto. Hebu sema bwana. Ambia kuna changamoto fulani hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kamwambia, unajua unazungumza na nani? Nani? Mimi naitwa Aweso. Ah, mheshimiwa. Ah, bwana. Bwana, hii simu nyingine bwana. Kwa imebaki. Ndio hivyo. Na kama nazungumza haya ya uongo, sasa mimi najiuliza kama mimi waziri ambaye nimepewa mwenye dhamana huna namba yangu, hivi mdau wa maendeleo unashirikiana naye vipi? Katibu mkuu, mimi mtendaji ambaye anawajibika kunisaidia mimi hana namba yangu mimi. Wai, kuna mdau wetu mmoja ni supplier, yeye amewasupply watu walikuwa na changamoto eneo hilo lina maji, akachukua hela zake akakopa kwa support vifaa. Kwanza hebu mpigie wewe, apokee. Mimi nilipopiga, halo mheshimiwa, habari yako? Yaani mtu ambaye ameweka dhamana yake, amekubali kufilisiwa akusaidie wewe uende, unamwambia mjinga. Hatuwezi kuwa na watendaji wa namna hii. Sina lugha nyingine, katibu mkuu. Watendaji wa namna hii hatuwezi kuwa nao katika wizara yetu ya maji. Mtu anaenda kufilisiwa, hamna namna, ashachanganyikiwa. Niombe sana ndugu zangu wakurugenzi, mimi leo nipo, kesho mimi sipo, mimi nitaondoka. Wapo baadhi ya wakandarasi wamepoteza maisha yao, wameamua kujinyonga. Mtu amefanya kazi mkandarasi, katibu mkuu, anadai anatakiwa alipwe. Mathalan, unakuta imeletwa certificate imelipwa, sisi kama wizara umelipwa, hela ipo mkoani. Anaambiwa hivi, itabidi timu iende kufanya tathmini, iende ifanye verification. Sasa kama mnataka kufanya verification, mliletaje wizarani? Mkandarasi akidai mbaya hutopata kazi. Si kweli, si sawa. Huko ni kumuumiza na kumuua mkandarasi. Yapo utaambiwa hapa fulani anadai kweli, unakuta mwingine anadai na anatakiwa alipe, lakini kuna sehemu zingine fedha zimeshaenda, katibu mkuu, lakini mtu halipwi, anazungushwa, mwisho anaambiwa bwana wewe ueleweki. Ueleweki bwana. Wewe tamwache tu mwenyewe, sana atazurura mkandarasi, kiatu kinaisha, katibu mkuu. Badala ya kuona baraka, lakini inakuwa kama ni mateso. Haya ndiyo yapo, katibu mkuu, katika yapo, nataka niwaeleze. Twendeni tukawasaidie kwa dhati ya wakandarasi. Nadhani itakuwa ya msingi sana Wizara ya Maji ishirikishe kwa kiwango kikubwa sekta binafsi katika kufanya mageuzi ya sekta yetu ya maji. Hamna kichwa cha habari kingine, hiki ndio kichwa cha habari. Kwa nini nayazungumza haya?
Kwa mfano, mamlaka ya maji ya AUSA hapa Arusha tumejenga mradi wa bilioni 520. Tumeambiwa hapa na mheshimiwa mbunge. Pamoja na hapa, lakini changamoto kubwa ya sekta yetu ya maji ni population. Watu wanaongezeka. Kuna baadhi ya maeneo hawajafikiwa. Kwa hiyo hata ukisema hapa mimi na mradi wa bilioni 520, wengine wanaweza wasikuelewe. Sio kama hatuna maji. Huu mradi wa hapa Arusha una uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 200. Uwezo wake kuliko mahitaji. Sasa kwa mkurugenzi lazima tuwaze na kuweza kushirikiana na sekta binafsi. Leo unaenda kwenye taasisi kubwa, una mtu anakosa kuunganishiwa maji, anaambiwa hakuna mita, hakuna fitting. Hiyo ni aibu. Hiyo ni fedheha. Mbona wapo wadau wa maendeleo au wadau ambao wewe unaweza ukakaa nao na ukaweka utaratibu mzuri. Bwana, mimi hapa eneo fulani nimefanya tathmini hapa, business yangu plan inanionyesha kwamba hapa mahitaji haya nikiwaunganishia maji nitakusanya kiasi hichi. Kwa hiyo mimi kila mwezi na uwezo wa kukupa kiasi hichi. Naomba vifaa hivi. Sio katibu mkuu naeleweka? Sasa mkurugenzi yani unakuwa kama dedi ya yule aliyojidedia, yani amekufa kabisa. Dedi ni dedi kabisa. Sekta binafsi unaweza ukawa mwarobaini mkubwa sana wa mageuzi katika sekta yetu ya maji. Katibu mkuu, sekta binafsi ina uwezo mkubwa sana wa kutatua changamoto tunazo katika wizara yetu ya maji.
Kiongea Mheshimiwa Waziri nakuwa macho kabisa siku zote, kwa sababu ya namna anavyoongea, anafanya hata usisinzie, unakuwa macho wakati wote. Lakini content ya mazungumzo yake yote ni muhimu tangu mwanzo mpaka mwisho, na wote tumeshuhudia, sio leo tu, mara zote anapoongea maelezo yake yana mifano. Atazungumza na kupa na mfano hapo hapo, mifano halisi. Kwa hiyo ni mtu ambaye anasema ukweli, hafichi kitu. Anatoa mifano, anakuelezea mara fulani, tarehe fulani, mtendaji fulani. Lakini vile vile mheshimiwa ana kumbukumbu nzuri sana ya takwimu, majina ya watu, ya watendaji, majina ya maeneo mbalimbali. Na kwa kweli tunajifunza mambo mengi sana kutoka kwake wakati wote. Tusiwakwepe wadau wetu, tusiwakwepe wateja wetu, na tusisite kuwasiliana na viongozi wetu katika ngazi mbalimbali mpaka katika ngazi ya wizara, kwa maana ya waziri, naibu waziri, katibu mkuu. Kwa hiyo kwa niaba yenu wote nina heshima kubwa ya kumshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri na kumwombea azidi kuwa na afya njema na nguvu ili aweze kuendelea kuiongoza wizara yetu kwa mafanikio makubwa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza Tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.